Utaratibu wa ofisini kwetu haumruhusu mtu kukaa kwenye ofisi ya bosi bila ridhaa yake. La sivyo ungemsubiri pale mapokezi apatiwe taarifa then ukutane naye.
Nakuelewa, lakini mwenye hii ofisi ni mke wangu na mimi nipo hapa kwa ajili yake.
Sawa, hata angekuwa ni mamako mzazi mister. Huu sio taratibu, sio taratibu kabisa.
Kwa hiyo mimi unanipangia jinsi gani ya kuingia kwenye ofisi ya mke wangu, si ndio?
Sio kwamba nakupangia, ila kila sehemu ya kazi ina taratibu zake na ratiba zake, na ndio maana kuna reception kwa ajili ya wageni na kuna simu kwa ajili ya taarifa. Sawa mister. Kwa mimi ningependa ukamsubiri nje, kwa sababu mali yoyote hapa ikipotea, haijalishi wewe ni mumeo, baba, utaingia hatiani bure.
Sasa kwa taarifa yako, mimi hapa siondoki mpaka mwenyewe afike. Chochote utakachoamua kufanya we fanya, ila mimi hapa ndo nipo.
Mister, nizungumzije? Eh? Mbona nimeongea lafuzi ya Kiswahili kabisa? Huu sio utaratibu. Eh? Sawa ni mkeo, mkeo ni nyumbani kama mwalimu na mwanafunzi. Wakiwa nyumbani ndo mama na baba au mama na mtoto. Hili ni eneo la kazi. Kwa mister, kiutaratibu, kiupendo, kwa amani, mi naomba uende reception. Nakuomba.
Kwa hiyo unanielekeza jinsi gani ya kufanya kwenye ofisi ya mke wangu. Mimi nimekwambia kitu kimoja. Nilivyofika ndivyo nitakavyoondoka. Wewe huna mamlaka ya kuniondoa mimi eneo hili nililopo. Ili mimi niondoke, basi mke wangu afike. Pasina kufika mke wangu, mimi nitaendelea kuwepo hapa mpaka yeye afike. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa. Basi nenda pale reception apigiwe simu ili onane naye.
Siwezi kwenda reception hapa, mimi ndo nimefika, siendi popote. Yaani ili mimi nitoke hapa yeye awepo. Unanielewa sijui?
Kwani mister, usikie au uelewi? Eh?
Mimi nakusikia na nakuelewa, ila hapa mimi siondoki mpaka yeye awepo.
Sasa shit.
Babe, kaendelee na kazi.
Sawa.
Hivi, mbona unakuja kimya kimya?
Kwani kuna kosa gani mimi nikija kimya kimya kwenye ofisi ya mke wangu?
Hakuna kosa, lakini ilibidi unipigie simu yangu ya kawaida. Sasa hivi kiofisi sio utaratibu mume wangu. Hata hizo sheria za kikawaida yenyewe haitakiwi iwe hivi. Je, ningekuwa na mimi nina bosi wangu juu zaidi, saa hizi si umeshanifukuzisha kazi? Unakaa kwenye kiti cha ofisini. Je, kama kuna hela za watu mtu alipita akaiba, umekuja kukaa, si unaonekana wewe ndio umechukua?
Kwa hiyo unataka kuniambia ofisi yako ina wezi ambao wanaweza wakaingia katika ofisi yako wakaiba hela na wakaondoka nazo. Sasa ujio wangu ndio unaweza ukasababisha kwamba na mimi nionekane mwizi katika ofisi yako.
Sina maana hiyo, kwa sababu
Au mimi nimekosea kukusurprise hapa ofisini? Eh?
hajakosea.
Au labda kuna watu wengine wanakujaga ofisini, manake mimi nilivyokuja sasa inaweza ikawa noma, si ndio?
Na so, naomba unielewe kwamba ofisini ni ofisini na nyumbani ni nyumbani. Ndio maana wewe nyumbani ni mume wangu, una mamlaka yote, lakini hizi ofisi mume wangu, sisi humu ndani tunaishi na watu mbalimbali ambao sisi hatuelewi tabia zao, hatuelewi wamelelewaje, hatuelewi wametoka wapi.
Hii ofisi ya nani?
Siwezi kujua kama mtu gani anaweza kuiba, mtu gani hawezi kuiba, mimi siwezi kujua. Lakini ninachojua hapa anatakiwa akae mtu mmoja ambaye anahusika hapa au ambaye anahusika ofisini. Kila mtu na familia zake. Basi tungekutana hata kule conference tungeweza kuongea kama sisi tuna privacy yetu yoyote. Lakini hapa sehemu ya ofisi wateja wanakuja hivi, wateja wanakuja wanatukuta hivi kwenye mvutano mvutano, kisa yule mme wake. Inaleta picha gani? Au mimi naonekanaje natawaliwa mpaka kwenye ofisi yangu, wakati hapa kwenye ofisi pia mimi mwenyewe nina wafanyakazi ambao wako chini yangu.
Kwa hiyo mke wangu anataka kuniambia the way alivyokuwa anataka kunifukuza mfanyakazi wako, Na wewe naye unanifukuza hivyo hivyo kwamba mimi nimefanya makosa kumsurprise mke wangu niende kwenye ofisi yake, si ndo maana yake?
Sijakwambia na kukufukuza. Nimekwambiaje kwamba huu sio utaratibu wa ofisi. Yaani ofisi kama ofisi. Sio, unanielewa?
Shida wewe umeniletea complain. Umeona mfanyakazi wako alivyoniletea complain, na wewe ulivyokuja umekuja na muundo huo huo. Sasa kama kuna watu wanakujaga ndani ya ili eneo, maana yake mimi sasa ndakuharibia timing zako. We niambie baba, wewe sitaki uje ofisini kwangu kwa sababu mimi na mambo yangu utaniharibia, ili nijue sasa, mke wangu kumbe ana mambo yake, mimi sitakiwi kwenda ofisini, maanake nikienda ofisini kwake nitaharibu shughuli zake, kwa sababu inaonekanika kabisa mimi wewe sikusupport kwenye jambo lote. Ikiwa ofisi mpaka imefika hapa, maanake ni juhudi zangu. Wewe kuwepo na ofisi hii mpaka unakalia kiti hiki nilichokalia mimi ni juhudi zangu mimi. Sasa cha ajabu eti nimekaa kiti ambacho nakaaga mke wangu, nikasema ngoja nimsubiri hapa mke wangu, eti mke wangu anakuja kuniletea complain. Kweli?
Sio hivyo. Unajua yule binti wakati anaanza kazi amepokewa na amepewa utaratibu wa kazi. Kwa vipi watu ambao wanakuja hapa ofisini kuja na kuondoka wakiwa wanakuja kama wewe? Babangu akija akae kwenye kiti yeye kanizaa. Mamangu akija akae kwenye kiti kanizaa. Kakaangu kanilea, dadangu kanilea, dadangu mwingine kanilea. Ikawa hivyo hivyo, yoyote ambaye mimi amenilea, nimekuwa kwenye mikono yake, akawa ananitawala mpaka kwenye ofisi.
Kwa hiyo mimi nakutawala.
Na sio utaratibu.
Eh? Unakumbuka siku tulofunga ndoa tuliambiwaje mimi na wewe?
Oh. Sina maana hiyo mimi yaani sitaki ufike mbali, ila mimi nataka unielewe kwamba ofisini ni ofisini, ni nyumbani ni nyumbani.
Baby, chako wewe, changu mimi, changu mimi, cha kwako wewe, kwa sababu mimi na wewe ni mwili mmoja. Hata baba yako, hata mama yako hawana mamlaka yoyote kwako wewe pasina mimi, kwa sababu uko kwenye himaya yangu.
Najua, lakini hapa ni ofisini, kuna kazi, kuna vitu, kuna rasilimali zingine za watu. Vipi tumeharibikiwa kitu kidogo kimesababisha kampuni kufa au tukashindwa kulipa mishahara wafanyakazi. Vitu yaani saa ingine kitu kidogo kinaweza kikaharibu vitu vingi kabisa.
Kwa hiyo ujio wangu mimi ni kumbe inawezekana hivyo vitu vyote vikasababishwa vikaharibika, maanake ikaonekana kwa kuwa yule jamaa alikuja ndo haya maharibiko yametokea, kila kitu kimeharibika humu ndani kutokana na ujio wangu mimi. Mke wangu,
Basi usiombe msamaha.
nisamee bure, nisamee mimi hapa nimekosea kuja ofisini, nilitaka nikusurprise tu kwa sababu kuna kitu kikubwa nimekifanya, nikasema ngoja nikamsurprise mke wangu kwa hiki kitu nilichokifanya kwa ajili yake yeye. Ila kwa kuwa sasa mimi kuja ofisini kwako imekuwa nongwa, hamna shida, tutaonana nyumbani.
Sasa umekasirika.